Habari njema zimeweza kutangazwa kwa Wakenya na hii ni baada ya Huduma Center kuachilia nambari ya WhatsApp ambayo wametangaza kwamba Mkenya yeyote ambaye anataka services za kwao sasa hivi anaweza akawafikia kwa njia ambayo ni rahisi sana. Huduma Kenya unveils WhatsApp number for easier access of state services. Huduma Kenya says the move will enable Kenyans get services hassle free. Na kabla nikujulishe zaidi na kuomba uweze kuchukua hii nafasi na fursa kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Hii ni channel yako ya UdakuZone TV. Asante na karibu. Huduma Kenya has announced that Kenyans can reach them through their WhatsApp number to access government services with ease. Huduma Kenya said the move will enable Kenyans to get hassle-free services. According to Huduma Kenya, their number will be accessible throughout the day. Na huku nikiwa nimenukuu, "You can now access government services with ease through our WhatsApp number. Simply message us on WhatsApp at 0747 191919 and experience hassle-free services today." Kwa hivyo kwa mtu yeyote ambaye angetaka services za Huduma Kenya anaweza akawa contact kupitia namba yenyewe sana sana WhatsApp na wataweza kukujibu. The platforms provide self-service assisted and digital government services under one roof from various ministries, counties, departments and agencies. Huduma Kenya is celebrated for its transformative and citizen-centric approach to public service delivery. Na bila shaka inakuwa ni ushindi mkubwa kwa Wakenya kwa sababu tunajua kwamba services kama hizi huanga zinafanya kati ya Wakenya wengi wachoke sana kutembea huku na kule, kushinda siku nzima umezunguka, but for now mambo yamekuwa sambamba kabisa.